Wakenya wanaomboleza kifo cha simba wa kuhamahama Jesse aliyefariki baada ya mapigano ya kimaeneo na mpinzani wake huko Masai Mara. Alikuwa simba mzuri, alisema shirika la Mara Predator Conservation Program MCPC katika kutoa heshima zake kwenye Facebook. Taarifa ya kusikitisha za simba aliyejeruhiwa vibaya awali zilitolewa na shirika la hifadhi ya Mara Kaskazini MNC, lakini licha ya usaidizi wa haraka, Jesse ambaye alikuwa na umri wa miaka 12 hakuweza kunusurika katika shambulio hilo na alikufa kutokana na majeraha yake. Alizaliwa ndani ya MNC mapema mwaka 2011. Jesse na kaka yake Frank. Mnamo mwaka 2014 ndugu hao waliachana na kuchukua uongozi katika kundi jingine la simba. Wakati wao kama viongozi, Jesse na Frank walikuwa na watoto kadhaa. Ingawa wana wao wamekufa au wamepotea, binti zao wanasemekana kuendeleza jamii yao. Mnamo mwaka 2016 Frank alipotea na Jesse akaanza maisha ya kuwa mama na ya kujitenga zaidi, ingawa bado alikuwa akionekana katika hifadhi mbalimbali mara kwa mara. Jesse alirejea MNC mapema mwaka 2023. Hata hivyo, eneo ambalo aliwahi kutawala na kaka yake ilikuwa na viongozi wapya wanaume wa Egoyanani. Ugomvi baya na wao uliosababisha kifo chake cha ghafla mnamo 24 Julai. Muda wa wastani wa maisha wa simba ni takriban miaka 13 porini, ingawa wanaweza kuishi muda mrefu zaidi wakiwa wanatunzwa mahali pamoja. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za kitaifa na kimataifa. Ni NiaMedia kwa habari kama hizi ambazo zinaendelea huko katika hifadhi za wanyama na sehemu zote ni NiaMedia. Vile vile tunaweza subscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.